Usajili wa Yanga msimu ujao wanataka kupika kilo 5 za mchele na dumu la lita 20 ya mafuta ya kula. Kwa maana wanataka kufanya tofauti kidogo na kubwa kwenye kikosi chao, kuondoa mapungufu. Ndio maana dhana yao ni kama kutaka kupika mchele kilo 5 kwa dumu la lita 20 na mafuta ya kula. Young Africans yako maeneo ambayo msimu yaliwapa tabu na tulikuwa tukieleza mara nyingi, na licha ya mafanikio ambayo wamekuwa nayo na kwenye timu yao ukichungulia unagundua makosa, lakini ndio maeneo ambayo wameanza nayo kuingiza watu. Amekajwa Celestine Ecua, mshambuliaji kutoka ASEC Mimosas, kiungo mshambuliaji ambaye mimi namtazama kama ni kikoleza moto, uwezo wake mzuri wa kucheza, uwezo wake mzuri wa kutengeneza nafasi, pia uwezo wake mzuri wa kasi ya kulinda timu na kushambulia, eneo ambalo kwenye nafasi kama hiyo ya advanced playmaker Young Africans walikuwa wanakosa mchezaji wa namna hiyo, mtu ambaye anaweza kulink up play na akaweza kujoin attack kwa uwiano mzuri. Tunafahamu kuna mchezaji kama Mzamiru muda athiri haya basi kwenye eneo hilo, kiungo mzuri sana yule off the ball sana Mudathir. Inapungua creative tu kwenye kutengenezea timu mashambulizi kwa ukubwa sana, kitu ambacho kama anapata mtu mwingine wa ziada mbele yake, sio mbadala wa ziada mbele yake, maana yake ni kwamba timu inakwenda kupata mzani mzuri. Lakini unahusishwa hawa na tayari wamemalizana Mohamed Doumbia, kiungo mwingine mtembeza timu ambaye energetic sana, uweza sana kufanya rotating kasi kwenye midfield, tengeneza sana movement, kitu ambacho kinaweza kutengeneza balance ya timu yao. Lakini wanahusishwa pia na mshambuliaji mwingine asilia kutoka DRC Congo, japo mambo yanaendelea kwenye mjadala kwao. Nini maana yake? Haya maeneo yote yanayotajwa ndio maeneo ambayo mimi nayatazama kama yana mapungufu. Na ndio maana nikasema kama wanakwenda kufanya usajili sehemu hii, maana yake wanakwenda kupika mchele kilo 5 kwa dumu la lita 20 ya mafuta. Yaani maana yake ni viungo, wana viungo shata shata wanasema watoto mjini. Kwa nini? Kwa sababu ndio maeneo yenye shida. Lakini wapo wachezaji ambao wanatajwa wanaachwa msimu kwa mujibu wa taarifa zangu kutoka kwao. Yao Kouassi Attohoula ana majeraha. Inasemekana atawekwa kando. Lakini wanaomfuatilia wanasema pengine dirisha dogo akarudi kwa sababu Yanga bado wana mkataba naye. Duke Abuya mkataba wake umekwisha. Ofa yake na mahitaji ya Yanga na mpango wa Yanga inaonekana anaweza asiongeze kandarasi, japo ni mchezaji aliyeonyesha great display siku za hivi karibuni. Musonda kaachwa. Ikangalombo tulisema ni bomu la machozi lile. Walikuwa bado wana mkataba naye, kwa wamempa option atafute timu akacheze, lakini yeye amekuwa na option wamalizana naye ajue anaenda wapi. Sasa ni mchezaji ambaye pia hawezi kuwa sehemu ya mpango yao. Lakini ukiacha Ikangalombo tunafahamu sasa hivi mchezaji kama Clatous Chota Chama mkataba wake unakwisha. Lakini eneo analocheza Chama ndo anakuja wakinaikua. Kwa hiyo tafsiri yake pengine Chama wakapeana mkono wa kwaheri na Young Africans. Sasa ukiangalia kwa hizo nafasi na wachezaji tuliowataja na namna ambavyo timu yao ilivyo, ni wastani wa wachezaji watano. Na wao kwa timu yao ukitazama sasa hivi kwa jinsi ilivyo, wanahitaji kuboresha kwa wachezaji watano hawa wa kimataifa. Lakini ukirudi kwa wachezaji wa ligi ya ndani, naambiwa Offen Chikola ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa inasemekana amemalizana na Young Africans. Sasa kwa Offen, kwa level ya wachezaji wetu wa ndani, anaweza kawa ni msaada kwa tabaka hilo kwa sababu ya kuleta wachezaji wa ndani na pia kupata experience ya wachezaji wengine wa kimataifa. Ndio maana nikasema kwa aina ya usajili ambao wanakwenda kufanya Yanga, ili ni dumu la lita 20 na kwenda kupika mchele wa kilo 5. Kwa ufasiri yake ni kuiboresha timu yao, kuiongeza uangavu baada ya kuonekana kuna baadhi ya maeneo wanakwenda kurekebisha.
Na unadhani kwa hicho ambacho wanataka kukifanya Yanga inaweza ikawa dawa kuweza kuwasogeza mbali katika upande wa klabu bingwa kama ambavyo walivyoweza kutatua tatizo ambalo liliwazuia wasiweze kusogea msimu uliopita?
Ni kweli kwa sababu Yanga msimu uliopita walikuwa wanabanwa na wachezaji wao ambao walikuwa hawatoi ushindani bora kwenye michuano ya kimataifa. Yaani kwa kama kitanda kilichovunjika chaga wanalala chini. Ikifika tu michuano ya kimataifa wanagundua wachezaji wetu kitanda kilichovunjika chaga wanalala chini. Kwa nini wanalala chini? Hawakupi ile quality ambayo ina intensity ya kimataifa. Unakosa ile creativity ya michuano ya kimataifa. Na mimi nakumbuka nishawahi kusema, na nilisema kama wanakumbuka wengi watakumbuka. Alisema Mdube, Dube, Mzize, yule nani yule Chama, yule nani mwingine nikataja Musonda, hawa hawawezi kuibeba Yanga klabu bingwa hawa. Hawa wakijitahidi makundi 16 bora. Na safari hii tumeona walikoishia. Tafsiri yake ni kwamba kuna quality wana miss.
Sasa quality lazima upate wachezaji ambao mnakwenda kupambana nao kwa ubora, na lazima uboreshe maeneo ambayo mnahitaji. Ni kweli tuliona kilichotokea klabu bingwa kwenye ligi ya NBC. NBC hamwawezi. NBC huko wanapiga roba tu. Klabu bingwa kuna quality inapungua kwao. Walicheza na Msaada hapa, mechi ile ingechezwa mpaka leo walikuwa hawezi kuwafunga kwa sababu quality ya wachezaji wao kwa local defense ilikuwa ngumu, kwa sababu wana miss. Young Africans wanakosa mchezaji anaweza kuichezesha timu kwenye nafasi na kuweza kutafuta nafasi. Wachezaji wao wengi wanaweza tu kutafuta nafasi, kuchezesha timu kwenye nafasi ngumu na kutafuta nafasi ngumu. Sasa wao wanahitaji mtu anaweza kutafuta nafasi, anaweza kucheza compact game, compatible na opponent, anaweza kwenda nao kulazimisha matukio, anaachia mipira haraka, anaweza kutembea na watu, aongeze ubunifu. Na hilo wanamkosa mtu kama advanced playmaker kwa eneo hilo, ambaye ikuwa nimemwona na utundu huo. Kadhalika nimemwona hata Mohamed Doumbia ni mchezaji ambaye analazimisha matukio. Sasa hilo ndio eneo ambalo wanatakiwa kuboresha, lakini pia wapate mshambuliaji halisi ambaye anajua kufunga, sio anayeweza kufunga, na wapate kiungo mkabaji mbadala kumsaidia ziada ya Khalid Aucho, japo Khalid wanaelezwa wamemalizana naye kwenye mkataba. Hiyo ndio eneo ambalo wakiboresha wanakwenda kuifanya timu yao iwe hodari zaidi. Lakini management yao wanajua, na walisema mbele ya hadhara yao ile waliokuwa wanafurahia ushindi kwamba wanaitazama timu yao, kuitazama katika muktadha mpana, pengine kuangalia msimu ujao wanakujaje kusajili. Sasa ni watu wa mpira wale, wana watu pale wanaofuatilia mapungufu ya timu na ubora wao. Sina shaka wakiliangalia wakifanya kwa ubora pengine wakaenda, lakini kama watatembea watakuwa wamejisaidia vivyo kujipiga kabali wakati wao wanajua pumzi inakata. Yaani unajua kabisa pumzi yako sio ndefu afu unajipiga roba. Usajili ndio unaakisi timu inakwenda kufanya nini.
Kama eneo la viungo wakivunja sana na ukitazama na kocha pia atakuwa ni mpya, hii haiwezi kuwa ni athari kwao kwa maana ya kuelekea michuano ya klabu bingwa kwamba watashindwa kuwa na muunganiko kwa haraka.
Yanga kwa sasa ni sasa na mtu anayebadilisha ilizi. Ila uchawi wake anao ule ule. 90% ya wachezaji wake wako vile vile. Ni baadhi tu ya wachezaji kwenye nafasi. Simba itakuwa kama mtu anaanza kuroga. Yanga ni kama mtu anayebadilisha ilizi, Simba ni kama mtu anayeanza kuroga. Kwa sababu moja, Young Africans sasa hivi wanaboresha kwenye nafasi muhimu. Maneno ya Simba yakifanyika hivi itakuwa kama wanaanza kuroga. Kwa sababu Yanga ni kama anabadilisha ilizi, Simba atakuwa kama wanaanza kuroga. Mkianza kubomoa nafasi maeneo yote ya timu, kwa mabeki mmebomoa, viungo mmebomoa, washambuliaji mmebomoa, uti wa mgongo wa timu wote mmeushusha chini. Mnaanza upya. Young Africans kuna maeneo tumetaja. Yaani huku ni kubadilisha ilizi tu, kama taifa kiunoni, si shingoni, si kwenye bega, si taivaa wapi, si kwenye nini. Lakini kuanza kuroga maana yake mnaanza na mganga mwenyewe, hujui ushauri utafanikiwa au utakuwaje, kwa sababu mnaanza kujenga timu. Sasa hilo ndio eneo ambalo la kulitazama. Kwa muundo wa usajili wao mimi naona kama wanabadilisha ilizi. Hata kocha akija apate wakati mgumu. Na kocha kwa sasa Yanga atakuwa anakuja wakati sahihi. Kocha yoyote anayekuja kabla ya msimu ni mtu ambaye unampa ajenge nyumba kwenye kiwanja na matofali. Atapima yeye, atatafuta saidia fundi yeye, akiona saidia fundi amsaidie, atabadilisha. Unampa muda mzuri. Kwa hiyo wao wanapata muda sahihi wa kuanza na kocha mzuri kwa kipindi hiki. Hicho ndio kitu ambacho nakitazama kutoka kwao.
Maneno yamekuwa mengi kuhusiana na kiungo wao Stephane Aziz Ki kwamba amefeli kule alikokwenda, lakini maneno yanasema kwamba yule sio mchezaji bora kwa sasa hivi kwa sababu Wydad wamemkataa. Hilo alizungumzaje Zuberi Mkalaboko?
Aziz amekwenda Wydad kipindi kigumu kuliko Msuva. Aziz kasajiliwa Wydad Athletic Club moja kwa moja kwenda kucheza FIFA Club World Cup, michuano ya kwanza ya dunia inayokutanisha timu bora zote duniani. Ndio michuano yake ya kwanza. Akitoka kwenye ligi yetu, ligi ikiwa inaendelea, moja kwa moja akaenda kujiunga na timu. Na hakwenda moja kwa moja, maana anakwenda kutazamiwa kama mchezaji anayeanza. Kwa muda mchache aliopata kucheza, kile sio kipimo sahihi cha Aziz. Level ya kucheza klabu bingwa Afrika, level ya Wydad kucheza shirikisho, level ya michuano ile kumpima Aziz ni tofauti na watu wanaosema Msuva. Msuva alianza kucheza Defy Jadida, akaanza kuacha kupata nafasi mpaka akaaminika. Aziz kaenda kujaribiwa, kundi lao wako na Man City, wako na Juventus. Sasa nikuulize wewe na watu wanaotutazama hapa, hivi kuna mchezaji wa tabaka ya ligi yetu anaweza kucheza mechi ya Juventus tukamwona kana anavyocheza huko kwetu? Wote hao kina Pacome chukua hapa tukapete mechi za daraja ile, ataonekana kama anavyoonekana NBC. Huku watu wanacheza kama wamechomwa sindano za matende. Ile ni quality. Kwa hiyo Aziz sio kafeli, kaenda kupewa mtihani mgumu. Mtoto wa darasa la 7 kaenda kufanya mtihani wa form 4. Aziz FIFA Club World Cup ni mtihani wa darasa la 7 kaenda kufanya mtoto wa form 4. Yaani mtihani wa form 4 kaenda kufanya mtoto wa darasa la 7. Yaani Azizi ni mtoto wa darasa la 7 kaenda kupewa mtihani wa form 4. Kwa hiyo sio kipimo kwake. Hata Wydad wakimwacha Azizi, Young Africans washukuru Mungu. Wamerejeshiwa silaha yao tena ikiwa imenolewa. Azizi kaenda kipindi kigumu sana Wydad. Msuva na Azizi hapa kwenye ligi nani alianza kuwa bora? Azizi kaondoka na takwimu bora kuliko Msuva. Azizi kaenda kujaribiwa FIFA Club World Cup, achana Juventus, Msuva kacha kucheza Juventus. Kutoka kucheza msimu AFCON kwa kutoka wachezaji mmoja mmoja kuja kucheza nao. Unafanya mchezo nini? Wewe ndio kujaribiwa mbele ya Juventus. Angalia kundi lao walivyoteseka. Ahli wenyewe tunaona bingwa wameteseka. Esperance Tunis wameteseka. Ndio pata matokeo mazuri kidogo. Na wengine hao. Kwa nini uweze kusema? Wale bado ndio wapata matokeo mazuri kutoka Afrika kuliko timu yote. Walifanya pata sare na Fluminense ambao sasa hivi wako nusu finali. Wakabondwa bondwa huko nao. Sasa ni kumkosea heshima Azizi. Azizi ni mtoto wa darasa la 7 kaenda kufanya mtihani wa form 4. Bwana hana haja ya kumuonea. Azizi kaondoka hapa ana ubora zaidi ya Msuva. Azizi kaenda sio kucheza ligi ya Morocco, kaenda kujaribiwa FIFA Club World Cup. Kuanza kumfananisha huko eti oh kafeli. Nani mchezaji wetu wa katika kucheza FIFA World Cup ile quality akacheze pale akatufurahisha. Soboto beba mtoto wote acheze pale. Kwa Azizi kama kule wanamuona amefeli, Yanga wamrudishe. Na Wydad wakimwacha Azizi, Yanga wamrudishe wachukue. Quality yake ile ile ataendeleza ubora ule. Lakini yeye kaenda kutoka darasa la 7 kaenda kufanya mtihani wa form 4. Hata wewe unafeli. Bwana hata nilikuwa form 1 mtihani wa form 4. Kwa Azizi ni mchezaji wa darasa la 7 kaenda kufanya mtihani wa form 4. Darasa la 7 kufanya mtihani wa form 4. Alafu watu kwakwambia umefeli. Ni kukosa heshima na kutokufahamu uzito wa ile michuano. Timu za Afrika zilizofanikiwa kwenye michuano unahesabu. Kwa hiyo mimi sioni. Lakini pia kupata muda wa kucheza mkubwa. Kwa hivyo.
Na tumalize kwa upande wa Simba Sports Club. Ni maneno yamekuwa mengi, lakini baadhi wanasema kwamba Simba huwa wanapata furaha sana kipindi cha usajili. Pengine tutarajie tena kuona furaha wana mashabiki wakifurahi katika msimu wa usajili, Simba wakileta wale mastrika zaidi ya goli.
Mimi nadhani Simba haina haja ya kuwakatia tamaa. Na matokeo ya Simba yatatuonyesha majina ya usajili yanayoanza kutambulishwa kwenye timu yao. Nadhani muda sio mrefu kutatoa nafasi kubwa ya kutambulisha wachezaji bora kabisa kwenye timu yao, wenye uwezo kabisa kwenye timu yao. Na msimu huu inaonekana kama wanataka kufanya kitu tofauti, japo hatuna ugeni na tiba yao ya kujifungia ndani na kutoka nje, tukaona kama kuna makubwa yanakuja, lakini bado tukaendelea kupata sajili za kawaida. Lakini nadhani Simba wanahitajika tu umakini wa kujua kuboresha timu yao, sio kama wanavyoaminishana hawana timu. Simba wanatakiwa waboreshe timu, sio hawana timu. Simba yako maeneo ya kuboresha wachezaji wao. Kuna wachezaji pale wanatakiwa waongezewe watu ili challenge iongezeke kwenye timu, sio kuona wachezaji hawafai wote. Kuna wachezaji hawaendani na mfumo wa coach. Tafuteni wachezaji wanaoendana na mfumo wa coach wenye kiwango cha kuisaidia timu kwenye ushindani. Nadhani wakiliangalia hilo eneo watatoa timu ya ushindani. Msimu ujao mgumu. Umeona Singida wana Gamondi, unaona Azam wana Ibenge. Ibenge unafikiri unajua yeye kama mganga wa nyota yule. Ibenge kama mganga wa nyota, anapandisha nyota, ana uwezo kufanya kazi na timu ambayo ina limited resource, anaweza kubadilisha, kushape team, wanasema shaping teams culture. Ibenge fanya kazi na wachezaji wa kawaida na wageuke kwa wakubwa, kocha mlezi. Sasa usajili wa Simba kama hautujikita katika ufanisi huo, na msimu ujao watajiongezea ugumu kwenye ushindani, kwa sababu ligi msimu ujao ni ya kishindani. Yanga na Simba wote sasa hivi hawajiangalii wao, wanawaangalia nao wenzao upande wa pili, kwa sababu wanachokifanya Azam, wanachokifanya Singida ni wake up call. Wao wanamleta Gamondi, ana NBC, ana robo finali na Young Africans, ana rekodi ya kucheza finali ya klabu bingwa, anaijua ligi yetu. Kocha asiyependa kushindwa, una Ibenge, kocha mwenye profile kubwa kuliko makocha wote nchi.
Azam wamemleta, nafikiri Azam Ibenge wamemleta Shofu, wamlipe milioni 130 aje kucheka hapa. Kwani Azam nafikiri wanauza vingamuzi? Wanataka timu yao ije mbele. Azam kuleta Ibenge wafanye biashara ya vingamuzi, wanataka wacheze mpira uwanjani. Azam kuleta Ibenge sio kufanya biashara ya vingamuzi, ni kutaka kucheza mpira uwanjani. Na wamejiandaa kufanya hilo. Utaona sajili zao. Utaona timu yao. Ndicho wanachokiona.
Unadhani kwa upande wa Simba Mo ambacho kinatembea mtandaoni kwamba anataka avunje ile kamati yake, kwamba hana imani nayo, hii inaweza ikaleta chachu kwa maana ya watu kuamini kwamba kweli kuna tatizo linaendelea ndani ya klabu ya Simba?
Matatizo yakosekani kwa watu ambao wana malengo ya pamoja, kwa sababu mnapoleta matatizo au kutofautiana, mnatofautiana kwenye utekelezaji wa mambo. Simba wanalaumiana sana. Na tabia yao kulaumiana ni mbaya. Yaani Simba wana tabia ya kunyang'anyana boya wakati wanazama. Simba waache kunyang'anyana boya wakati wanazama. Mnapopitia changamoto msiangaliane kulaumiana. Mnapopitia changamoto mkusanyane, muambiane wapi mnateleza, wapi mnakwenda. Kila msimu kisha Mo na Simba wananyang'anyana boya wakati wanazama. Mo anataka kuonesha yana ushawishi kwenye timu ndo yanaonewa, au huku wanaona Mo kama hayuko sawa, mashabiki wanaona kama Mo anahujumiwa na viongozi, wananyang'anyana boya wakati wanazama. Na haya tumekuwa tukiwaambia mara nyingi, jamani, msifanye kunyang'anyana boya mkiwa mnazama. Hiyo ni klabu kubwa. Hebu rudini kwenye malengo, mnafeli wapi? Nyinyi kipimo chenu cha ushindani sio Yanga tena. Angalieni njia za kuifikia Yanga, sio wanachokipata Yanga. Wale wana umoja, wale Yanga Africans wale. Vijana wale wana kiu. Sasa hivi akili zao zote wajenge uwanja pale Arafat na Israel. Ndio wanataka kumaliza na watavunja historia wale watoto wale. Wale watoto wale wanavunja historia. Wale si wana njaa ya mafanikio vijana. Wale watoto wanavunja historia. Hersi na mwenzake yule wanaenda kuvunja historia pale. Wanaenda kujenga uwanja wale chini ya Gharib. Hawa kila wanataka kuvunja rekodi zote. Uwanja ujengwe chini yao, timu iwe kimataifa ichukue klabu bingwa chini yao. Sasa hiki sio kipindi cha Simba kuangalia wale, wa focus malengo yao kwa mipango yao dhidi ya wale, sio kuangalia wale. Sasa hivi ugawa wametutembezea kombe limepita, si Msimbazi tunaumia. Hayo achaneni nayo, msinyang'anyane boya wakati mnazama. Nyinyi sasa hivi jiokoeni, pumueni, angalieni namna gani bora msirudi kwenye maji, alafu nendeni na malengo yenu. Nimekuwa nikisema mara nyingi, tabu ya Simba na Mo wananyang'anyana boya wakati wanazama. Wenzenu wanawazidi mpaka gharama ya kuendesha timu Young Africans. Sasa hiki wangekuwa nakitumia wao kujijenga. Wale vijana wale wana malengo magumu. Wale vijana wale hawariziki. Wale vijana wale muda wote wanawaza timu yao. Yaani tukimkuta pale mpira mpira na yeye. Wale watu wa mpira wale. Young Africans na watu wao, watu wa mpira sana. Ndio mambo yao wale. Mimi napataga bahati na naweza tukakutana nao sehemu tukabadilisha. Najua kama hawa wataendelea kuwa hai bila kuwa na mikakati Simba. Kila mwisho wa msimu wananyang'anyana boya wakati wanazama. Mnagombana. Kila mwisho wa msimu watatukana Mangungu, kesho Mo. Yaani kila mwisho wa msimu wataumbuana Simba bila kuja na mikakati ya kuangalia kuijenga klabu yao, kuitafutia levels, sio kuangalia Yanga Africans. Wale tayari wamevuka, wagombani siku hizi wale Yanga. Alianza kuwakorofisha mzee Magoma, umeona anachomfanya? Kwanza wapigi naye kelele, wameenda kumsema wewe acha ujinga wako. Wala hawajatumia fitina. Kwani wao wanashindwa kufanya chochote mtu? Wana utulivu mno. Na nyuma wana watu. Utakuwa wanacheni gasi sijui nani. Timu yao tunaijua ile timu yao. Kama dola. Timu Yanga kama dola. Young Africans kama dola. Kama dola. Kama dola Young Africans. Naona kama dola wale. Sasa kupambana na dola uwe na akili ya kidola dola. Ile timu lao kama dola lile. Watulivu sana vijana wale.
Mashabiki wa Simba wanalalamika sana kuhusiana na huu mfumo walionao Simba, kwamba kwa nini wao wasiwe na mfumo wa kuwa na wanachama wapya. Hii kwa nini wasi Simba?
Kwani Yanga transformation imekamilika? Si watulivu tu viongozi wao. Yanga na Simba mchakato mmoja tu. Bado transformation haijakamilika. Yanga washajua wanakwenda wapi na wao wako wapi. Kwa hiyo wanaenda na malengo yao ya kesho. Simba wanazozana kwenye transformation. Yanga na Simba wana tatizo hili. Yanga wanalijua tatizo, Simba hawalijui. Si unaelewa shida yao? Yanga wanalijua tatizo, Simba hawalijui. Young Africans wao transformation ilikuwa imekamilika.
Wana transformation wale na Yanga basi bado nao kwenye mchakato. Ila tu wao wanaishi transformation kwenye kichwa chao. Wameandaa. Angalia sasa hivi wana Hersi, rais wa klabu yao. Wanachama wote wale mapenzi kwa rais wao. Na yeye anajua ni rais wa wanachama. Mapenzi kwa wanachama wake. Wewe ukutana na Hersi kwenye mpira, kazungukwa na wanachama, mashabiki wote, kasalimia. Yaani utakuta kusalimia naye inabidi usubiri. Kila mtu anamsalimia rais wa wanachama wao. Mangungu anakaa na mashabiki. Anakaa na mashabiki Mangungu. Yaani tangu wamempigia kura sasa na mbunge aliyekimbia jimbo. Mangungu kama mbunge aliyekimbia jimbo. Alafu akija kuomba kura watu wanavyomzomea. Kwa nini? Hawezi kwa sababu mfumo wao hujauweka vizuri. Lakini wale wamejiandaa. Ndio maana ukisema transformation timu zinatoka juzi walikuja wale Rayon Sports kujifunza transformation ya Young Africans hapa. Mchakato haujakamilika lakini wao mfumo wao ni transformation tupu. President, kamati yao ya utendaji ina watu smart wametulia mule, wakina Munir, wakina nani, wapo mule watu, wakina Ngai wale. Wapo kama unaona watu wa kawaida, akili mbaya zile zimetawala pale. Wako pale vijana wale vijana sana, very smart. Wakina mhandisi Mustafa Imba wamo mule, wapo mule wenyewe kwenye kabineti yao. Yuko mule Gaulamari mbunge. Very smart ukiwaona. Wanaangalia klabu yao. Na wapo kwa ajili ya kushindana Simba, wapo wanaitazama Afrika wenzako sasa hivi. Yule mwingine anasoma Marekani juzi, Harafat makamu, nafikiri ndio anagombea ubunge sasa. Mhandisi. Sasa wewe unadhani hawa vijana wanaongoza club, wana upeo mkubwa, wana ufahamu wa mambo, wanajiongezea nguvu kwenda kwenye siasa. Sio wanaacha timu yao, siasa hawezi kuacha. Sababu siasa ni kitu cha muda mfupi tu. Timu yao influence kubwa. Wewe unashangaa mtu kama Hersi. Hersi rais wa vilabu Afrika, mwenyekiti wa vilabu Afrika, anaongoza timu kama unafikiri itakuwa na mipango mibovu? Sasa safari hii anaona aibu, anataka kuficha aibu. Hersi anataka kuficha aibu yake msimu ujao klabu bingwa. Rais timu yake iko wapi? Unafikiri wenzake hawamsemi kwenye vikao? Anaona haya sasa anataka kurudi. Sasa yeye anataka kurudi Hersi, nyewe mnanyang'anyana boya huko Simba. Hersi anataka kuficha aibu, Simba wanaanza kufichuliana aibu. Unaona tofauti iliyokuwepo? Ndio akasema wanahitajika Simba watulie. Mimi ningekuwa mshauri wa Simba safari hii, mnaangalia timu yetu tunaijengaje kwa ushindani dhidi ya hawa wenzetu kwa mipango sahihi ya umoja kuujenga. Unajua kama umoja hauhubiriwi mdomoni, umoja unajengwa. Uwepo wa Mo Simba tu ni mgawanyiko wa wanachama. Uwepo upande wa wanachama ni kwa sababu ule umoja wao ya kwanza wajenge umoja. Wala ujengaje? Mnaujenga katika tabaka la uwajibikaji wa uwazi wa kusikilizana. Sasa mtu atakuonesha yeye ndo anatoa hela, huyu atakuonekana yeye hata kama atoa hela anaonewa. Mtagombana tu kila mwisho wa mwaka. Mara juzi tumesikia Moka itisha kikao atakutana na wazee kwanza kabla ya kukutana na watu wa kamati ya utendaji. Mara kutana baraza la wadhamini, haiwezekani klabu ikawa inaendeshwa hivyo kama mgogoro wa ndoa. Umegombana mkeo unampigia dada yake umuulize, mbona wewe mwenzangu ananisumbua? Nini na nini? Haitaki kuwa hivyo. Kwa hivyo ndio maeneo ambayo nadhani Simba Sports Club wayaangalie. Wale Yanga waacheni, wana tabaka lao. Taswa hata kuwaiga. Yule atakuwa mje na mpango mwingine sio ule wa kwao. Ule ni njia yao, hamwezi kuwatoa wale. Sasa waje Simba nako wapate viongozi wenye njaa na mafanikio. Wanaotaka kutengeneza heshima. Sasa una vijana kina Yesu wale washindana na Mangungu. Mangungu kamaliza kila kitu. Umri. Wale si watu smart. Wao watu wale Simba ila wanawadharau. Si wanao kina Try Again wale. Try Again ni mtu ambaye kasoma football management, instructor wa FIFA yule. Lakini ndio anamzomea wewe kule kwao. Na ndio aliwapa vikombe 18 kipindi kiongozi pale. Kipindi hicho. Lakini utasikia ndio hafai kabisa. Kwa nini? Wamegawanyishwa, mwisho wa siku hawajui wanasimamia nini. Leo Agi Simba anaandika hiki, sio Mohamed Mo, sio Dr. Mohamed anaandika hiki. Ukiwaangalia ngundua Mungu wangu hao wananyang'anyana maboya wakati wanazama. Wana shida Simba Sports Club.
Wewe mimi nikushukuru sana.
Asante sana.